Naam, karibu mtazamaji, tuingie viwanjani. Baada ya siku mbili za upinzani mkali, mashindano ya kufuzu Olimpiki za Paris mwaka 2024 yametamatika huku wanariadha mbalimbali ikiwemo ama akiwemo Faith Kipyegon, Beatrice Chebet, Ferdinand Omanyala, Faith Cherotich na Emmanuel Wanyonyi wakijikatia tiketi za kuwakilisha taifa kwenye Olimpiki hizo zitakazoandaliwa nchini Ufaransa. Ivy Terry sasa anaarifu.
Siku ya pili kwenye mchujo wa Olimpiki ulifanikisha matokeo bora kwa baadhi ya wanariadha nchini. Kwenye mbio za mita 800 upande wa wanaume, Emmanuel Wanyonyi aliandikisha muda wa tatu bora katika historia ya mbio hizo na ataongoza kikosi cha Kenya akisaidiwa na Wycliffe Kinyamal.
Unaweza sema everything happened for a reason. Maybe ningeangushwa leo. Tu kama singeangushwa jana singekimbia hivyo leo. So ilikuwa ni makusudi ya Mungu nianguke jana ndio niweke mind leo, leo na nikubali ndio nikimbie vizuri. So kama singeangushwa jana singekimbia leo world lead.
Lilian Odira atashirikiana na bingwa wa dunia Mary Moraa kupeperusha bendera ya Kenya upande wa kinadada. Kwenye mbio za mita 100, bingwa wa Afrika Ferdinand Omanyala aliweka muda bora mwaka huu kwa kusajili sekunde 9.85.
I feel great, but I just feel like we can go even faster. Today was just a confirmation of what's coming because this part of the season we did not do much. It was just about touching each and every aspect of the race. So now we are getting into the Olympic camp and you're going to press even more and do more. So I'm expecting a very fast time at the Olympics.
Bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Faith Kipyegon alinawiri na kushinda mbio hizo na anatarajiwa kukimbia mbio za mita 1500 na mita 5000.
I'm so excited to be back and run 3:53 is not an easy task. But I really thank God, coming here and execute in 1500 was my big, big target. So I wanted to run fast here to see where I am and where to still go and work on it. But I'm really, really grateful for today.
Kikosi cha Kenya kitazidi kunoa makali, nia yao kuu ikiwa ni kuwa na matokeo mema katika Olimpiki mwaka huu. Ivy Terry, KTN News, Michezo.
Timu ya taifa ya soka kwa wasichana wasiozidi